Upendo uliojaa maneno matupu, upendo usiokuwa na ishara zozote, maneno mengi mdomoni,
That filled the empty words. There's no any signs. Many words in the mouth.
maneno mengi mdomoni.
Many words in the mouth.
Yohana anawaagiza wana wa Mungu ndani ya kanisa ambao ndio watoto wa kiroho,
John, son of God in the church, son of spirit,
ndio wana wa Mungu ndani ya kanisa.
son of God in the church.
Anasema watoto, tusipende kwa neno, tusipende kwa ulimi, tupende kwa tendo la kweli.
Little children, don't like through words, through the tongue, but through action and the truth.
Upendo utautafsiri vipi?
Can you interpret it
Yaani upendo utasema ni nini?
How can you interpret it?
Upendo ni zaidi ya kutoa. Upendo ni zaidi ya kulia na mtu anayelia. Upendo ni zaidi ya maombolezo, zaidi ya matunda ya Roho.
It's more than orientation. Of the
Maanake ukisema kutoa fedha, hiyo itakuwa ni fadhili, roho ya kufadhili.
giving money, giving something,
Hata mfadhili huwa anatoa.
one of giving things.
Ukisema usaidie watu wengine, hiyo ni utu wema, kama ilivyosema kwenye tunda la Roho, umekuwa tu mtu mwema.
Help other people. That's the spirit of doing the good.
Ukisema ulie na anayelia, hata umeshiriki tu hisia naye pamoja.
Who is together with him?
Sasa upendo ni nini?
Which is love meaning?
Upendo ni kitu gani?
What the meaning of the term love?
Umekuja kugundua upendo ni zaidi ya matunda ya Roho.
You know that love, action of the Spirit.
Upendo ni zaidi ya kulia na mtu anayelia.
Crying with the one who is crying.
Upendo ni zaidi ya kufurahi na mtu anayefurahi.
Happy with those who are lamentation.
Upendo ni zaidi ya maombolezo. Upendo ni zaidi ya mambo yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia.
All the Bible.
Huwa tunasema tunapenda, lakini ukweli tunapenda kwa neno na ulimi.
Say we love it. Reality, words of the
Ni rahisi mtu kumwambia ninapenda.
say love
Neno ninapenda ni rahisi kutoka mdomoni,
comes from the mouth.
lakini katika vitendo na kulipa gharama za upendo, wengi ambao wanasema wanapenda hawako tayari kulipa gharama za upendo.
Actions, because of the love. Say we love, pay the cost of the love.
Kila kitu ni gharama wanangu, kila kitu ni gharama watu wa Mungu, kila kitu ni gharama.
Whatever is very costly. Whatever is costful, very costly.
Kama ukisema unampenda Mungu, utalipa gharama ya upendo wako.
You say, love God, pay the cost of his love.
Kama ukisema unampenda mtu mwingine, utalipa gharama ya huo upendo.
Love other one, cost of that love.
Mimi nikisema ni mtumishi wa Mungu, italazimika nilipe gharama za kumtumikia Mungu.
Servant of God, pay the cost of serving God.
Nitasemwa vibaya, nitanyanyaswa, nitatemewa mate, nitapewa kila aina ya neno, kama vile ambavyo Yesu alipewa kila aina ya neno.
Say evil, be afflicted, every kind of way. Every kind of ways.
Hiyo unalipa gharama ya kumtumikia Mungu.
Pay the cost of serving God.
Ukisema ni mwana wa Mungu, utalipa gharama ya kuwa mwana wa Mungu.
The Son of God. You become the Son of God.
Maana Biblia imesema tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wanaokwenda machinjioni.
The Bible says, killed openly, like sheep, slain.
Kwa hiyo utalipa gharama ya kuwa mwana wa Mungu.
You become a son of God.
Paulo anasema kitu gani kinitenge na upendo wa Kristo?
Love Jesus Christ.
Je, ni dhiki, adha, njaa? Nini kinitenge na upendo wa Kristo? Kwa hiyo utalipa gharama ya kusema kwamba mimi ni mwana wa Mungu na ninampenda Mungu.
I'm the Son of God. I love God.
Utalipa hiyo gharama kwa sababu dhiki itakuja, njaa itakuja, dhoruba itakuja, maumivu yatakuja, kila kitu kitakuja.
Come. Hunger will come. Pain will come. Will come.
Kipime upendo wako kwa ajili ya Bwana.
Because the Lord.
Kwa hiyo unagundua upendo ni kitu kisichotafsirika.
So you find that love not be interpreted.
Upendo ni kitu ambacho tafsiri yake ni pana kidogo.
Love, something very wide.
Huwezi kusema nimetoa 2000, 3000 basi ndio ninapenda.
You can't say, I give 2,000, 3,000, then I love it.
Hapo umefanya fadhili, umemfadhili mtu, umemsaidia kutoka kwenye dhiki yake.
That is giving. Giving someone. Giving someone.
Hata mtu mwingine angeweza kufanya hivyo.
Even someone may don't
Huwezi kusema nimekwenda nimewaangalia maskini, nimewaangalia yatima na wajane, ukasema mimi nina upendo.
orphans. I'm love.
Hapo umekuwa mtu mwema, ndani yako una utu wema.
You are good.
Lakini upendo ni zaidi ya yote ambayo tunayataja kama matunda ya Roho.
Love. Oh, spirit of the
Waraka wa Yohana ndio unasema, basi watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, tupende kwa tendo la kweli.
children's some love through words, not by tongue, through actions, truth.
Leo tumejaa maneno matupu.
There are empty words.
Maneno matupu ndiyo yamejaa ndani yetu.
We have empty words in us.
Maneno mepesi katika ulimi kusema tunampenda Mungu, nampenda jirani yangu, nampenda pastor, nampenda prophet, huyu baba yangu wa kiroho.
Words very easy in our tongue. We love God, love your neighbor, love your God, love your spiritual father.
Maneno ni mepesi, ni mengi, lakini ile tafsiri ya upendo katika matendo haipo kabisa.
To say it in actions, not there at all.
Sasa Yesu ambaye
Jesus,